Kwingineko, katika eneo la Luanda katika kaunti ya Vihiga, mama mmoja amekaa na risasi shingoni mwake kwa takriban miaka 15. Hii ni baada ya kupatwa na risasi hiyo dukani mwake polisi walipokuwa wanakabiliana na wezi. Willy Lusige anarejea tena na taarifa hiyo.
Unapokutana naye Mama Jerusa Mwale katika shughuli zake za kawaida, huwezi ukafahamu yalomsibu na ugumu wa matokeo yake. Miaka 15 iliyopita alipigwa risasi kwa bahati mbaya makabiliano yalipozuka baina ya wezi na maafisa wa polisi katika soko maarufu la Luanda.
Kia walikuwa wezi, walikuwa wame hijack gari ya maziwa ya KCC. Wakaambia kuna gari inakuja na imeibiwa. Sasa vile wao waliona tu number plate ya gari vile nilikuwa naambiwa, wakaanza kufyatua risasi kwa magurudumu. Ndio huyu naye tena naye alikuwa na bunduki pia, yeye wakaanza kufyatuliana marisasi yani. Kidogo kidogo nikaona watu wanatoka juu mbio wakiteremka chini. Sasa wakati walikuwa wanakimbia wanateremka chini, wengine wakaanza kung'ang'ana waingie ndani ya duka yangu. Sasa vile walikuwa wanang'ang'ana waingie ndani ya duka, mi nikaona damu inatoka kwa shingo. Nikauliza, nikaambia dada yangu, ama hata mimi stima imenipiga.
Baada ya kisa na mkasa, Mama Jerusa alipoteza fahamu na kugutuka yupo hospitali ya Kisumu kwenye chumba cha wagonjwa mahututi akipokea matibabu. Hapo alifahamishwa kuwa risasi ilikuwa imekwama baina ya shingoni na kooni na haingeweza kutolewa, huku wengi wasidhani ataweza kuishi.
Daktari akakuja akaniambia ulipigwa risasi na hiyo risasi tumejaribu kutoa lakini haijatoka. Pali hiyo risasi imekwama, ukijaribu kutoa ita affect veins zingine, unaweza kufa.
Kutoka hapo maisha yake yalibadilika kabisa, kinyume na mwanzo. Risasi iliyoko shingoni imekuwa ikimwathiri mara kwa mara na kwa kuwa sababu kuu ya mabadiliko mengi mwilini mwake.
Sauti yangu ilibadilika. Sasa hii nikiongea, hata nikiongea na wewe kwa simu utafikiria unaongea na mtoto, yani ni kama nini ilifinywa. Wakati mwingine kama kuna baridi sana ndio huwa najihisi kujikuna kuna. Na kweli nimeishi miaka 15 sijaona shida yoyote.
Juhudi zake za kulipwa fidia ziliambulia patupu na akaamua kuendelea na maisha yake licha ya kovu la jeraha kuwa kumbukumbu ya yaliyojiri.
Duka. Na unajua kitendo kama hiyo kitendeka, watu wengi wanakuja wanajaa. Sasa watu walipora mali yangu kwa duka na kazi yangu ya biashara ikaanza ikarudi chini.
Wanasema changamoto za kimaisha zisiwe kizuizi cha kufanikiwa. Mama Jerusa ameweza kukaa na risasi shingoni mwake kwa miaka 15, lakini hajakata tamaa na anaendelea na shughuli zake za kimaisha. Willy Lusige, KTN News.